Ya siku nyingine hii hapa tunakutana tena asubuhi hii hapa njema kabisa, leo tarehe 29 mwezi huu hapa 11. Karibu sana mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, nikuletee magazeti haya hapa pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, sisi asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa napokuwa na kunyambulia na kudavulia vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa haya hapa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Basi mimi nisipoteze wakati, tuanze kimichezo michezo. Tunaanza na hili gazeti la Mwana Sport, wanakuambia Senegal hakuna namna, Kameruni nao nakwambia hisia zangu chama Tuisila wanaishi dunia yao. Ligi kuu leo Jumanne ni EF pamoja na Yanga ni saa 10 jioni. Simba inabeba nakwambia na huyu kumbadili Muzamiru, mambo ni kimya kimya. Anakwambia Moloko afichua siri yake. Costa anakwambia wajibu kilichotokea, hadisi ipo ndani. Leo patamu anakwambia kinoma pale Qatar. Gazeti hili hapa la Mwana Spoti nakwambia hivyo. Mwananchi wenyewe anakuambia mikakati sahihi kubadili ukame. Hiyo ni ripoti maalum. Gharama za maisha za paisha ada shule binafsi muhula mpya. Kafu yafuata msimamo wa Chadema uchaguzi wa amani. Anakuambia daktari ajinyonga saa chache akijiandaa kwenda kutoa mahari. Anakuambia mabango ya kumsifia yamtia hasira Rais Samia. Awapasha vigogo wa UWT, ashangazwa kasi ndogo kukemea ukatili Chatanda anakwambia apindua meza UWT. Mona gazeti hili la Mwananchi wanakwambia hivyo, kazi iendelee. Hawa ni Wamachinga wanakwambia Majaliwa awafunda watumishi wa umma Kibiti pale. Dr. Mpango awataka viongozi wa dini, mila, wazee kulea vijana kimaadili. Rais Samia wanakwambia itumikieni serikali, awasa UWT kuitumikia serikali ili kujenga taasisi na nchi iliyo imara kwenye sekta zinazozunguka jamii. Awataka viongozi waliochaguliwa kuwa kiungo, anakwambia kizuri baina yao na serikali, hasa katika ufuatiliaji wa miradi. Anakwambia wanasiasa watafsiri kuwa Rais Samia ni mwana mapinduzi asiye na majivuno. Mwigulu akerwa na wanaopeleka mijadala ya kuikashifu serikali mitandaoni. Askari wa Suma JKT ajua kwa kujipiga risasi pa shingoni. Gazeti la Wamachinga hilo linakwambia hivyo. Moja kwa moja tunakamata Raia Mwema, wao wanasema Chadema ACT wamtega Samia, Zitto adai kuna hatari ya uchaguzi 2024-25 kufanyika bila sheria mpya ya uchaguzi. Lissu ayaweka njia panda mazungumzo ya maridhiano ya CCM. TAKUKURU watia mguu sakata la Gambo. Wanakwambia Mganya wasiompenda Samia wajinyonge, yeye ataka UWT kutosimama na mtu, serikali kwanza. Rais mstaafu Komoro afungwa maisha jela. Padri atoa cheche msibani Morogoro. Ghana yaichapa Korea Kusini. Tunakamata gazeti la Raia Mwema ukurasa wake wa nyuma na kuambia kipa Kameruni afukuzwa kwa kuzozana na kocha. Anakuambia Athmani Makota Walindi achota milioni 6 za Biko Sport. Ghana yaichapa Korea Kusini. Anakuambia ulikuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute. Kameruni yaweka hai matumaini yake. Mechi ilionekana kuisha, lakini ghafla Kameruni walipata uhai kutokana na bao la Abubakari. Habari Leo hili hapa wanakwambia bwawa la Kidunda, tiba ya kudumu maji jijini Dar es Salaam. Samia ataka uthubutu kwa wanawake. Serikali yataja mikakati kudhibiti bei ya vyakula. TANESCO kujizatiti kuongeza umeme. Wananchi Pwani washukuru kwa daraja la bilioni 7.2. Mpango wa kemea ukatili kwa watoto pamoja na ukahaba. East Africa Community yaadhimisha siku yake, faida zake zatajwa. Ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo nakwambia Kagera Sugar yatakata.
Pale Kirumba. Yanga anakwambia tayari kuikabili Yefu. Ghana yashinda Kameruni sare, Mgunda ataja siri ya ushindi. Gazeti la Jamhuri hili hapo nakwambia ofisi ya serikali haina choo miaka miwili, utekelezaji miradi ya ubia baina ya NHC anakwambia na sekta binafsi TRC, sikio la kufa dawa. Anakwambia tuache siasa, bandari yetu ni dhahabu. Anakwambia isiwe ni mitumba ya mabehewa kwa bei mpya. Anakwambia elimu ya malezi mema ianze kwa wazazi. Fungate ya Mgunda yaelekea mwisho, majani hatari ya sambaa nchini. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia tembo na TANAPA yaibua mastaa sekta ya utalii. Fungate ya Mgunda wanakwambia imefika mwisho. Gazeti la Uhuru wanakwambia serikali ya Zanzibar yaibua mkakati kudhibiti udhalilishaji wa kijinsia. Pia anakwambia wasomi washauri matumizi ya tehama. Rais Samia ataka ushikamano pale UWT. Mary Chatanda mwenyekiti mpya, Zainabu Hamisi Thomas awa makamu mwenyekiti. Maji da Pwani sasa ni Bwerere. Dr. Mpango awapa neno viongozi wa dini pamoja na kimila. Majaliwa amsimamisha kazi aliyekutwa na sare za kijeshi. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia ni furaha kwa Afrika. Ghana ya takata Abubakar ya ikoa Cameroon. EF Yanga mtegoni leo hii hapa. Mgunda aipania Coastal Union. Brazil yatinga 16 bora kibabe kabisa. Gazeti la Majira hili hapo nakwambia Ghana ya upiga mwingi ya ichapa Korea Kusini. Maporomoko ya ua watu 14 katika mazishi Cameroon. Samia afunda wanawake pale CCM, asema hajaridhishwa na kasi ya UWT, ataja maeneo manne yanayochechemea, anyoshea kidole vitendo vya unyanyasaji. Anakwambia shahidi anika mazito mauaji kwenye fumanizi. Mapato ya mafuta gesi 75%. Ukurasa wa nyuma anakwambia Ghana ya upiga mwingi ya ichapa Korea Kusini. Kameruni yapindua meza kibabe. EF Yanga patoshi leo seko nne pale. Basi magazeti ndio hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo njema kabisa, siku ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka wa 2022. Usiache tu kusubscribe hapa channel yako hii ili uweze kupata habari mbalimbali kila siku asubuhi na mapema hapa hapa.